Hujambo mpenzi mtazamaji pote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Gavana wa Bomet Isaac Ruto amemkashifu naibu kamishna wa Bomet Mashariki kwa kutishia kuwafuta kazi machifu waliomtembelea kwake. Ruto alisema kuwa ana nia ya kufanya kazi na kila mmoja bila kuzingatia wadhifa wake kwenye serikali. Isaac Ruto alisema haya katika hafla ya kufungua rasmi madarasa 7 katika shule ya msingi ya Kiribu, kaunti hiyo ya Bomet. Naibu kamishna wa Bomet aliwaandikia barua chifu mmoja na manaibu watatu wa chifu akiwataka waeleze ni kwa nini walifanya ziara kwa gavana kabla ya kupata ruhusa kutoka kwa kamishna wa kaunti.
Tulikuwa napanga mambo ya further devolution kulingana na katiba iliyowekwa ya kuhakikisha kazi inaendelea mashinani, na machiefs wote walinipigia kura na wataendelea tu kunipigia kura. Labda ni DC peke yake hata nipigia kura, na hata sina haja na kura yake, sababu hata asikate kura hapa, aende akate huko mahali atasukuma. Juu wengine wanatoka wapi? Lakini tunataka fanya kazi nao wakikubali. Kama mtu nakataa kute.
Wabunge kutoka mrengo wa Jubilee wamepinga vikali jaribio jipya la kumng'atua Monica Juma kutoka kwa utumishi wa umma siku chache tu tangu kukataliwa kwake na bunge kama katibu katika baraza la mawaziri. Na sasa wabunge hao wamemkosoa mwenyekiti wa kamati ya usalama katika bunge la kitaifa Osman Kamama ambaye anaongoza kampeni za kumng'atua upya Monica Juma kutoka kwa wadhifa wake wa sasa kama katibu mkuu kwenye wizara ya usalama wa ndani. Murimi Mwangi na taarifa hiyo.
Wakiongozwa na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nyeri, Priscilla Nyokabi, wabunge hao wametaja jaribio jipya la kumng'atua katibu katika wizara ya masuala ya ndani Monica Juma kuwa lisilo na msingi wowote.
Mambo ya Monica Juma tuseme bunge iliteleza, na kama bunge iliteleza tuachie mambo hayo hapo, tusiendelee na kushika safari ambayo haitatupeleka mbali.
Kusema ati bado hatujamalizana na Monica, hiyo ni yake. Sisi tunajua vita imeisha.
Na wale wakanataka kuirudisha kwa media, tumesema wakwame. Akina Kamama waachane na Monica Juma.
Naye mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kajiado Mary Seneta ametaka bunge la kitaifa kutohusishwa na madai ya ufisadi, akiuliza Bi Juma kuwataja wabunge wote waliomwagiza kiinua mgongo.
Lakini Monica Juma hakukataliwa kwa sababu ni mama. Tumeweza kupitisha majina ya wamama wengi pale bungeni.
Hata hivyo, wabunge hao walisisitiza kuwa serikali ya Jubilee ingali imara licha ya hatua ya wabunge dhidi ya Daktari Monica Juma. Kwa sasa wabunge hao wanamtaka Kamama kukoma kutishia kumng'atua Monica ili kusitisha cheche za mgawanyiko katika serikali ya Jubilee. Muremi Mwangi, KTN, Nairobi.
Ni wiki mbili tangu kugoma kwa wauguzi katika hospitali ya Chuka katika kaunti ya Tharaka Nithi na suluhu ingali haijapatikana. Na sasa baada ya ziara ya mbunge wa eneo hilo Muthomi Njuki hospitalini humo, imeibuka kwamba hospitali hiyo iko katika hali mbaya hata kuwahudumia wagonjwa.
Wiki mbili tangu kuanza kwa mgomo wa wauguzi, hospitali hii ya Chuka imesalia mahame. Na sasa imeibuka kuwa kuna mengi zaidi ya kuhofia miongoni mwa wenyeji wanaoitegemea hospitali hii. Katika ziara yake hospitalini humu, mbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe Muthomi Njuki aliyekuwa ameandamana na kamishna wa kaunti ya Tharaka Nithi Charles Monari alikumbana na taswira hii ya hali mbaya ya hospitali hiyo na hakusita kulalama.
The facilities, the equipments, the wards, and everything else that is supposed to assist the medical personnel to be able to give good medical care is in a pathetic state.
Vifaa vimeendelea na zingine kuoza na zingine kuisha kabisa, ambazo zinahitaji kushughulikiwa na zingine kununuliwa.
Na sasa mbunge huyo anatishia kuwaongoza wabunge wenzake kupitisha mswada kurejesha huduma za afya kwa usimamizi wa serikali kuu. Na licha ya kuwa hospitali za umma zilipewa msaada wa vifaa vya afya na serikali kuu, Muthomi anasisitiza kuwa hospitali hii haipo katika hali nzuri.
Even the rooms that are supposed to receive the equipment are not plastered, they have no doors, they have no floor, leave alone the other amenities like electricity that we are supposed to use.
To operate this equipment.
Kwa sasa mbunge huyo anataka hospitali hii iachwe mikononi mwa serikali kuu ili aweze kutoa ufadhili wa fedha za CDF kuikarabati. Muremi Mwangi, KTN, Nairobi.
Muungano wa walimu wa shule za msingi nchini KNUT umemtaka waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi kufutilia mbali taratibu mpya za elimu nchini zilizotolewa mwaka huu. Akizungumza wakati wa mkutano mkuu wa kila mwaka katika muungano huo, naibu mweka hazina John Matiangi amedai kuwa Kaimenyi aliunda taratibu hizo bila kuwahusisha washikadau husika. Viongozi hao wa walimu wametaka Kaimenyi kuwahusisha katika swala hilo.
In numbers. And you want to remain one. We as Nairobi.
We have that well-fed lady, Kiambu West.
I have, thank you, Macharia. Then we have Murang'a North Branch. They are the ones who take care of me.
Basic Education Regulation 2015 were gazetted without consultation. It is yesterday, the other day, when you saw the Cabinet Secretary, Minister of Education, calling other stakeholders for consultation. Already once he had gazetted the bill. So he should degazette the entire regulations, after which he can consult.
Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Lelan kusini mwa Pokot baada ya wavamizi walioandamana na maafisa wa polisi kuchoma nyumba za wakazi katika kile kilichotajwa kama mzozo wa ardhi uliojiri kwa zaidi ya miongo mitatu. Wakazi hao walilazimika kulala nje wakiwa na watoto wadogo baada ya nyumba zao kuteketezwa moto. Ardhi hiyo ya ekari 20 imekuwa ikizozaniwa kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Wenyeji wanadai kuwa hawakupewa ilani yoyote ya kuhama kabla ya tukio hilo. Mali ya thamani kubwa ikiwemo mifugo iliteketezwa moto wakati wa tukio hilo. Msimamizi wa kanisa la PCEA Julius Mwamba anasema kuwa ukosefu wa maadili katika familia umesababisha matatizo yanayokumba ndoa nyingi. Akizungumza katika kanisa la Nyeri PCEA Nyamachaki, msimamizi huyo amedai kuwa mizozo ya kifamilia iliyosababisha matukio ya wanawake kuwadhulumu wanaume hasa katika kaunti ya Nyeri imesababishwa na ukosefu wa maelewano baina ya wanandoa.
Na nigetha atutwarithie na program.
Mwathani gutukira no nyote kwa kuwa hapa presbytery nĩ ithathatũ kana tiguo ciamani ndũĩ presbytery moderator.
Njĩrire. Nao magĩkiuga atĩrĩ, "Nĩtũũkĩre twake." Tondũ ũcio magĩkĩĩkĩra hinya marute.
Look at it that people have come in their own ways talking about man marrying a man. Will they ever get children? Is any future of the family? Look at it that people have come up with ideas of man, I mean a lady marrying another lady. Will they ever have children? When marriage becomes sour between you and your spouse, people have even gone as far as removing the engine. They are calling them engine, transformers. You can imagine when you talk of all this, what are we talking about? We are talking about destroying the family. One of the questions I was asking myself is, what about if you want to reconcile yourself with this person, you have removed the transformer, you have removed the engine, what would happen? Because both of you will be the same, am I right?
Msichana mmoja katika kaunti ya Garissa amechaguliwa kuwa rais wa watoto baada ya kushinda kwenye uchaguzi uliowashirikisha washindani 33. Rukia Luhus mwenye umri wa miaka 14 ameiarifu KTN kwamba ndoto yake si ya kutetea haki za watoto pekee bali hata kuwa rais wa Kenya siku zijazo. Hamza Yusuf amekutana naye katika shule ya msingi ya Tetu anakosomea.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika shule ambako Rukia ni moja ya watahiniwa wa mwaka huu. Shangwe na nderemo ya kumkaribisha mwenzao. Safari hii hawamtambui kama Rukia bali rais wa watoto.
And when the election was announced, I felt very happy. And to me, I felt very happy because our country didn't, our the region, this our region, it was the first time to have it, and I knew many people will be proud of me.
It's a very rare opportunity, and specifically for Tetu Garissa County and all counties that come from northern region.
Alichaguliwa kati ya wagombeaji 33 waliowania nafasi ya kuwa rais.
Before the election could be started, the election could be announced, I said, I believe that I'll be the winner. I just had the courage that I could be the winner.
Rukia alisema hadhi yake ya kuwa kiongozi inatokana na kujiamini na kutaka haki sawa baina ya wanafunzi wote wa humo nchini.
Some of my manifesto was, the first thing was quality, the children of Kenya get quality education. The other thing, to build a bond between the Christians and Muslims in Kenya.
Wazazi wake hawajakuwa na bahati ya kwenda shule hadi leo hii, ingawa dadake amekuwa akimpa matumaini ya kuwa penye nia pana njia.
Alikuwa mtoto mzuri, alikuwa anasikiza maneno ya wazazi yake, alikuwa anaheshima watu wazima wote. Kusoma ni alikuwa anasoma vizuri.
Wito wake kwa wanafunzi wa kike kutoka eneo hili ni kwamba wasikubali kudhulumiwa, kwani pia wao wana haki sawa kama wengine. Kwa wanafunzi kutoka eneo hili la kaskazini mashariki, hususan kaunti ya Garissa, wanasema yote yawezekana, mradi tu wapewe nafasi ya kujielezea. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.
Na mtazamaji, hadi kufika hapo anakamilisha taarifa za Mbiu ya KTN. Jiunge nami mwendo wa saa 12:30 kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na watakieni nyote alasiri njema na Waislamu wote saum makbul.